E bwana, Jayrutty mwanangu, Jayrutty msimu huu ametisha. Ile kaka, nimekwenda nimeonyeshwa ile jezi kwenye laptop. Umeelewa? Jezi ya Simba ni mara tano. Yaani hii unaona hizi zinazotembea tembea mtandaoni. Ile jezi ile zidisha mara tano ubora wake ndio jezi ya Simba. Mimi na ushahidi kabisa wa watu wa Yanga. Umeelewa? Watu wa Yanga. Umeelewa? Wamenunua jezi za nini? Jezi za Simba. Watu wa Yanga. Na kijana mmoja rafiki yangu anaitwa Paulo. Tuko naye hapa Karume hapa, anafanya kazi hapa Karume. Umeelewa? Ngoja nikuonyeshe.
Amefanyaje sasa GB64?
Ni mwana Yanga lakini kanunua jezi ya Simba. Anakwambia hizi jezi sio mchezo. Sasa jezi za mwaka jana amezinunua. Umeelewa? Ngoja nikuonyeshe. Umemwona?
Huyu mwana Yanga huyu.
Huyu mwana Yanga anaitwa Paulo, mtoto wa Kivulo. Mwana Yanga huyo kanunua jezi ya Simba ameivaa. Anakwambia hii jezi sio mchezo. Umeelewa? Wanayanga wenzao wamemanda asema hakuna bwana kilichokuwa bora, mimi navaa, mimi nimevaa kwa sababu hii jezi ni bora. Sijawahi kuvaa Diadora, ndo nataka nivae Diadora. Yanga tutavaa Diadora lini? Huyu Paulo anaitwa. Yo si hapa nimepiga naye mpaka selfie. Si umemuona?
Uko naye hapo.
Ehe, Paulo yuko niko naye Karume. Huyu ni mwana Yanga kabisa kindakindaki, ni mwanachama wa Yanga, lakini ameamua avae jezi ya Simba. Umeelewa? Chuma hichi hapo, umemwona huyu? Kavaa jezi ya Simba. Na kuna mwingine yuko pembeni hapo anaonaona aibu.
Jayrutty anasomba watu.
Jayrutty anasomba watu. Sasa jezi ya msimu huu mimi nakwambia wana Yanga watavaa jezi.
Jezi za mnyama Simba.
Watazivaa jezi za mnyama. Sio mchezo. Na unavaa tu, kwa nini usivae? Eh? Mbona watu wa Real Madrid wanavaa jezi za Manchester, wanavaa jezi za unavaa, usione aibu. Sasa wewe utavaa lini Diadora? Jezi zako zimeandikwa GNM, si GNM, si GNM. Kuna kampuni ya jezi inaitwa GNM, si GSM, si nini? Eh? Hakuna kampuni kama hiyo. Kampuni za bora za kutengeneza jezi ni Diadora, Umbro, Adidas, Puma, Nike. Hizo ndo kampuni mama za kutengeneza vifaa vya michezo. Sasa wewe hapa timu yako inatengenezewa na kampuni ipi? Kuna kampuni inaitwa GSM duniani. Yaani kampuni inaitwa Ghalib Said Mohamed. Hakuna kampuni hiyo. Kwa hiyo ndio maana wana Yanga wanakuambia watavaa jezi zilizoandikwa Diadora. Alafu msimu huu wana Simba tunatakiwa tuepuke matapeli. Eti sasa hivi Jayrutty ametoa pre-order. Sawa? Ametoa pre-order ya nani? Ya jezi. Umeelewa? Shilingi 32,000 per piece. Umeelewa? Piece kuanzia bando mbili, jezi 1300 na ushee. Eti kuna mtu naye eti anatoa naye pre-order. Waje Jayrutty mpaka wanatoa pre-order. Hapo anatoa kwa bei hiyo ya 32,000. Huyu jezi amezipata wapi? Ah, tunasema umeenda umetoa pre-order, labda utaenda kuchukua kwa Jayrutty. Weka basi 35,000, tutajua huyu anapata 3,000. Kanunua kwa Jayrutty. Ina maana huyu akiweka 32 chini ya bei au sawasawa na bei ya Jayrutty, hizo jezi sio original, hizo jezi ni fake. Kuna watu washakamatwa tayari, wako vitanzini, wamekamatwa na wengine wamekimbia, waliotoa pre-order. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha unapiga simu kwenye kampuni ya Jayrutty. Umeelewa? Na unalipia kwenye kampuni ya Jayrutty, ndio unapata jezi zako original. Sasa hivi wadhalimu ni wengi. Umeelewa? Washatengeneza jezi zao, umeelewa? Wanataka tukironji tu na wao wafanye nini? Waanze kuuza. Kwa hiyo pre-order za namna hiyo unatakiwa uziangalie. Usikubali kununua jezi fake. Hakikisha unafanya nini? Unaskani. Usinunue jezi bila kuskani. Umeelewa? Na ndio hichi nawaambia, na msimu huu jezi zitakuwa zinapatikana kiurahisi. Kila mkoa sasa hivi utakuwa na center. Umeelewa? Ina maana sio wewe utegemee kuagiza Dar es Salaam. Usiagize Dar es Salaam, kaa kwako. Kila mkoa utakuwa na nini? Utakuwa na center. Na kila center itakuwa na influencer mmoja. Umeelewa? Ambaye atakuwa anafanya nini? Anakuwa ana promo jezi. Umeelewa? Kwa hiyo nunua jezi mkoani kwako, sio upate gharama za kuagiza jezi huku sijui upostiwe, unatumia magharama chungu mzima. Msimu huu alangui mtu jezi. Yaani msimu huu sio kama msimu wa mwaka jana, kilichotokea jezi nyekundu ikauzwa mpaka 70,000 80,000, watu wakauzwa mpaka 150,000. Hicho kitu hakitokei. Kwa hiyo sasa hivi kila mkoa utakuwa na center. Na kila mkoa, kila center itakuwa na nani? Itakuwa na influencer ambaye atakuwa na promote nini, ana promote jezi. Kwa mfano kama mimi niko zangu hapa Niko zangu Kilimanjaro.
Unaenda Kilimanjaro.
Umeelewa? Mkoa wa Kilimanjaro uko chini ya GB 64.
Unawaambia nini sasa wa Kilimanjaro?
Watu wa Kilimanjaro ndio nawaambia sitaki kwenye senta yangu nimuone mtu anavaa jezi fake.
Hicho cha kwanza.
Na ninakuja tarehe 24 23 mimi nishaingia wapi? Nishaingia Kilimanjaro. Nitazurura Kilimanjaro nzima, Hedaru, umeelewa, Gonja, kote, Same, kote nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa nazurura mpaka kuelekea Arusha. Si umeelewa? Nataka kila mwana Simba wa mkoa wa Kilimanjaro avae jezi original. Hakikisha unaskani jezi yako. Na tukikutana lazima tupige nini? Tupige selfie na tupige picha. Kama ulikuwa unanishuhudia kwenye nini? Kwenye TV, unanishuhudia kwenye nini? Kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nakuja live Kilimanjaro, mjiandae. Kina Rashidi, Wasambaa, Wachaga, Wapare, wote mtakuwa mjiandae. Kuna swaiba wangu mmoja tunatafutia nyumbani kwake anaitwa Rashidi. Umeelewa eh? Mtoto wa Mgwashi huyo. Yuko zake wapi? Yuko zake Moshi, anaishi Moshi pale. Ni mwanafunzi wangu nilimfundisha, yuko pale anaendesha maisha yake. Tayari anafanya kazi. Sawa, yuko ndani ya Moshi, ndio mwenyeji wangu atanipokea. Na vile vile katibu wa mkoa sawa wa kanda ya Kilimanjaro Bwana Lawrence, naye vile vile anafanya nini, atanipokea. Kwa hiyo matawi yote na hapa Tanzania, matawi yote, usikubali mwanachama avae jezi fake au avae jezi ya zamani siku ya uzinduzi wa Simba Day. Iwe utaelekea kwenye uzinduzi wa Simba Day au uelekei, lakini unatakiwa uvae jezi original hata kama uko nyumbani kwako. Na ninawaahidi wana Kilimanjaro, inawezekana Simba Day tukafanya Simba sherehe zetu hapo hapo Kilimanjaro, mimi sitaondoka. Yaani nikifika hapo nitakaa mpaka Simba Day inafanya nini inakuisha. Tutaandaa sherehe zetu hapo hapo nini Kilimanjaro. Nataka Kilimanjaro uwe mkoa wa mfano katika manunuzi ya jezi. Kwa hiyo sitaki kuona mkoa wowote mwanachama wa Simba anavaa jezi fake au shabiki wa Simba anavaa jezi fake, kwa sababu sisi tusipozinunua ndio wao wataacha kutengeneza, lakini tukizinunua ina maana tunawafanya nini? Tunawapromote waendelee kufanya nini? Tunawa encourage waendelee kutengeneza jezi nini? Jezi fake. Na kumbukeni Jayrutty amefanya kitu gani juu ya Simba na bado anahitaji kufanya kitu gani? Mimi ameniahidi mpaka kufikia mwezi wa pili kuna balaa kubwa litatokea. Sasa wewe unalijua hilo balaa kubwa?
Ununue jezi.
Ameniambia GB, waambie wana Simba usajili tuliofanya na mwezi wa pili kuna kitu kikubwa. Nyesi mnaona Isla ndio kubwa, si mnanimba kwa sababu ya Isla. Isla kwangu ni kitu kidogo, umeelewa? Si umeelewa? Isla ni kitu kidogo, yaani hayo mabasi ni kitu kidogo kwa jinsi ninavyotaka kuifanya Simba. Isla ni kitu kidogo. Sasa kama basi lile anakwambia ni kitu kidogo, mabasi mawili hata kununua nini huyu? Wewe unajua
Hiyo ndege hiyo.
vyombo vya usafiri viko vingapi? Kuna meli, kuna airplane ambao ni ndege, kuna water ambao ni meli, alafu kuna ardhini ambao ndo nini?
Aina tatu za
Umeelewa? Sasa wewe anakwambia mwezi wa pili kuna balaa zito. Balaa gani hilo? Lakini ameniambia waambie wana Simba wanunue jezi original, wasinunue jezi fake. Na mimi sina njaa na vitu ninavyoahidi sitegemei kwenye mauzo ya jezi tu peke yake. Si umeelewa? Sitegemei mauzo ya jezi tu peke yake. Nina mambo mengi sana ya kufanya, na makampuni mengi. Na watu wengi wasiomjua Jayrutty. Jayrutty ana mambo mengi, ana makampuni mengi. Sasa hivi hapa ishaingia kina Jayrutty Cargo. Unajua? Huyo ndio Simba wa bahari mwenyewe sasa. Sio watu wanaziita kampuni zao Simba. Wewe Simba. Huyu sasa ndio mwenye Simba yake, inatakiwa ile ndio itwe Simba wa bahari. Kampuni ya usafirishaji wa Jayrutty Cargo. Umeelewa? Hii ndio itatumika sasa katika kusafirisha nini jezi zetu. Kwa msimu wa mwaka jana jezi zilivuja kwa sababu tulitumia makampuni haya ya usafirishaji ambao ndio walikuja kutuvujishia jezi. Lakini msimu huu tunatumia kampuni yetu inaitwa Jayrutty Cargo. Kwa hiyo mwana Simba, kama una mizigo yako inataka kutoka China, inataka kwenda wapi, njoo kwenye Jayrutty Cargo uje kusafirisha. Kama unataka kusafirishwa na ndege kwa kutumia air cargo zipo. Kama kwa meli ship cargo zipo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo msimu huu jezi yetu haivuji. Hakuna jezi kuvuja. Hizo zinazotambaa kwenye mtandao wanajisumbua. Sasa hivi Jayrutty Cargo inafanya kazi katika kusafirisha nini jezi. Kwa hiyo nawaambia wana Moshi, yani wana Moshi, wana Kilimanjaro. Sawa, sihitaji kumwona. Kwanza kanda yetu ya kaskazini ni kanda yenye maendeleo. Unavaje jezi feki? Hakuna Mchaga asiyekuwa na hela. 45,000 Mchaga ashindwe kutoa. Nataka kila mtu pisi tatu tatu. Kuna zawadi nitazitoa. Nakuja mnisubiri na mnipokee siku hiyo. Nikiingia nitawapigia simu, nitawaambia nishafika. Nataka mwamba pale stand pale patakuwa pale patoshi katika mapokezi ya kumpokea GB 64 ndani ya Kilimanjaro.
Wana Kilimanjaro, kaeni tayari kumpokea mwamba GB68, ni mwenye moto kweli kweli, anakuja na jezi mpya za mnyama Simba chini ya Jayrutty.
Shikilia uzuie.
Kama ilivyofanyika kwa Aura.
Umeelewa eh? Yaani unatakiwa ufanye nini? Uzuie.
Ila ni kweli alikuwa anahitajika.
Kwa sababu usajili bora. Ngoja nikwambia, watu wengi wanashindwa kujua usajili ni nini. Usajili bora kwanza kuzuia vile ulivyokuwa navyo. Si unaelewa? Unaviboreshea mikataba, unavilinda kile ulichokuwa nacho, hapo ndo unatoka nje unatafuta wa kuongezea. Hapo ndo unajenga timu bora. Si umeelewa? Lakini sio mtu akihitaji tu unatoa, mtu akihitaji unatoa, hela haina mwisho. Kumbukeni wana Simba hawahitaji pesa. Sisi hatutaki timu iwe tajiri, sisi tunataka mafanikio ya klabu yetu. Hatuhitaji hata mia.
Kwa msimu huu wasikilize.
Wewe wametusikiliza.
Aura ndani.
Haura ndani, Libesegue ndani. Na wapinzani walianza tetesi za Haula. Walivyoona Haula kabakishwa, wamehamia kwa Libesegue. Tangu jana propaganda yao, sasa hivi Libesegue anaondoka. Wanamtamani mno.
Sawa bwana, Jayrutty anasemaje kuhusiana na jezi mpya? Unaona jezi zinasambaa mitandaoni.